Ule uaminifu wao wa kuitunza ile bustani, uaminifu wao wa kuendelea kupalilia ile bustani uliwafanya Adamu na Hawa wawe na mahusiano makamilifu na Mungu, kiasi kwamba Mungu alifanyika ni rafiki wa wanadamu, akawatembelea wakati wote jioni, akazungumza nao, akasema nao, akawatia moyo panapohitajika kutiwa moyo, akawashauri panapohitajika kushauriwa. Biblia inasema kila jioni, kila wakati wa jua kupunga, Mungu aliwatembelea Adamu na Hawa. Angalia Biblia katika Mwanzo sura ya 3. Kwa hiyo majukumu yanatufanya tuweze kuwa na mahusiano makamilifu kabisa na Mungu. Nje ya hapo hatuwezi kukua kiroho, hatuwezi kuwa na maisha yenye mahusiano na Mungu wetu, kwa sababu Mungu maana yasema pia ni wa utaratibu. Unaweza kusoma hapo sura ya 3 mstari wa 6.
Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Endelea kusoma.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu wasiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Amen.
Amen.
Mungu anawatembelea, lakini siku ya siku alipowatembelea akakuta wameharibu. Kimsingi hii ni dhambi, hii ni kosa la kula matunda waliokatazwa. Lakini wakati wanaendelea katika majukumu yao, wanaendelea katika majukumu yao ya kupalilia na kutunza na kutii sauti ya Bwana aliyowaambia msile matunda ya mti uliopo katikati ya bustani, Mungu alikuwa rafiki yao. Adamu na Hawa walikuwa karibu sana na Mungu. Adamu na Hawa walikuwa ni marafiki wa Mungu kwa sababu waliwajibika katika yale majukumu waliopewa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana hata kanuni ya kubarikiwa, kanuni ya kufanikiwa, kanuni ya Mungu ya kutubariki, Mungu ameshaweka kanuni kwamba kila mtu ni lazima afanye kazi. Hakuna mtu yeyote ambaye atafanikiwa kwa kukaa tu nyumbani. Hakuna mtu yeyote ambaye kwa kuomba, kwa kufunga na kuomba atafanikiwa.
Hakuna kitu cha namna hiyo, hakuna kanuni ya namna hiyo. Mungu amempa kila mtu kazi ya kufanya. Kila mtu Mungu amempa majukumu ya kufanya, ambayo katika hayo Mungu atabarikia, atatufanikisha. Ndio maana yoyote anayekwambia njoo uombewe utapata pesa, njoo uombewe utajenga nyumba, njoo uombewe utapata utakuwa na gari, njoo uombewe utafanikiwa, utakuwa tajiri, huyo ni muhuni, huyo ni mwongo. Kanuni ya Mungu anataka ufanye kazi. Sasa kupitia ile kazi Mungu atakubariki. Tunasoma katika Ayubu, Biblia inasema Mungu alibariki kazi za mikono ya nani? Za Ayubu. Kumbe Ayubu alikuwa anafanya kazi. Ayubu alikuwa mfugaji. Ayubu alikuwa hasemi tu namtumaini Mungu, namheshimu Mungu, nampenda Mungu, namwamini Mungu, anaweza kutenda, alafu amekaa. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ayubu alikuwa anamwamini Mungu, alikuwa ameepukana na maovu, alikuwa ni mtakatifu, lakini alikuwa mfugaji. Alikuwa ni mkulima. Alikuwa na miradi mbalimbali. Alikuwa na mashamba. Alikuwa na kila kitu. Na Mungu akabariki kazi za mikono yake. Angalia Ayubu sura ya kwanza. Kwa nini tunajifunza haya? Tunaweka msingi wa kile tunachokwenda kujifunza kwamba hakuna chochote mtu utakachokifanya. Yaani hakuna baraka zozote kama mtu hujakaa kwenye wajibu wako, kama hujacheza kwenye nafasi yako. Hata uombe na kufunga, hata unalala kanisani, hakuna kitu cha namna hiyo. Mungu anatenda kazi sawasawa na vile unavyofanya kazi. Mungu huanzia pale tuliposhindwa. Tunafanya biashara, tunafanya kazi, tumekwama, Mungu huanzia pale. Ndio maana hata watu wanasema, si tu watu wanasema, lakini unapotaka nyumba, unapotaka fedha, fedha iko kwenye akili yako kwanza. Amen. Amen. Mafanikio yako yoyote yanaanzia kwanza kwenye ufahamu, kwenye akili yako. Ndipo yanapotoka kuwa kitu halisi. Maanake kichwani kama hauna kitu, kichwani hamna kitu, maanake hauwezi kuwa na kitu chochote mikononi. Kabla mtu hajafanya biashara, ni lazima biashara ianzie kichwani kwanza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kabla haujabuni mradi, kabla hujaanza kufanya mradi wowote, ni lazima uanzie kwanza kichwani. Ukitoka kichwani, ukishauchakata kichwani, ndipo unatoka kwenye hali halisi. Ndio maana shetani anaweza akatufanya tu kuwadanganya watu na kuwafanya watu ni watu wa kuomba, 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 kuomba pasipo kufanya kazi. Na Mungu anasema mtu asiyefanya kazi asifanye nini?
Asile.
Maandiko yanavyosema. Mitume hawakufundisha injili zilizopo leo za mitume na manabii wa uongo, za kuharibu akili za watu, za kuiba fikra za watu wasio wanafikiri, wasio na uwezo wa kufikiri.
Waliwafundisha kufanya kazi, kukaa kwenye wajibu wao. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza. Anzia mstari wa 8.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, "Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Alikuwa ni mtakatifu. Alikuwa ameepukana na dhambi za kila namna. Ndiyo. Alishinda tu kanisani, alishinda tu anafunga na kuomba kwa ajili ya kupata fedha. Endelea kusoma.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana kusema, "Je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibariki.
Kazi za mikono yake umezifanya nini? Umefanya.